Kwenye Warumi 10:17 amesema imani inakuja kufanyaje? Kwa kusikia. Sio kusikia tu, sio kila sauti, kuisikia neno la Kristo, sauti ya Kristo, si ndio? Masikio ya mwanadamu au utashi wa mwanadamu umefanyika kuwa ni njia ya uzazi ya kumzaa mtu kiroho. Lazima mtu asikie kwanza, alafu kile kinachoingia ambao ni neno la Mungu, ambao ni uhai na ni uzima, ndio inatunga mimba kwenye moyo wa yule aliyesikia na kuamini moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kuipigania imani, ni imani inayohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Ili mtu aweze kuwa na imani inayohusiana na Yesu Kristo, lazima asikie habari zinazohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Ziko imani nyingi. Mtu anaposikia sauti au maelekezo au vitu fulani na akaitika, akarespondi kile alichosikia, kwa lugha rahisi amekiinamia, amekitii kile alichokisikia. Sisi tunamuinamia na kumtii Mungu mmoja ambaye amefunuliwa katika mwili, jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo. Katika yeye huyo Kristo Yesu ndiyo imani yetu sisi ilipo. Ukisoma Waebrania sura ya 12 haraka haraka, Waebrania 12, tafadhali chukua microphone.
Kimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele.
Imani yetu katika Kristo na sisi kuwa sehemu ya familia ya Mungu, kuwa wana wa Mungu, ni kupitia kifo, mauti ya Kristo na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Familia ya Mungu ilianza wakati ule ambao Kristo Yesu amefanyaje? Amefufuka katika wafu. Yeye akiwa kama mzaliwa wa kwanza, sisi tunayemwamini yeye Kristo Yesu tumefanyika kuwa ni ndugu wengi, tunaitika katika Yesu Kristo, na Kristo Yesu amefanya kuwa njia ya kumkaribia Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachokizungumza, imani yetu katika Kristo Yesu, lazima moyo wa mtu mmoja umtazame huyo aliye chanzo, aliye mwanzilishi wa hii imani. Katika kumtazama, kufocus nini anasema, ndiko nguvu yetu ya imani katika Kristo Yesu inakuwa ni thabiti. Paulo amewaandikia Warumi, amesema imani huja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa lugha rahisi, kama sisi ni mwili wa Kristo, ni familia ya Mungu, tukitoa mioyo yetu kusikiliza habari nyingine zaidi ya Kristo, tutajenga aina nyingine ya imani tofauti na imani ya Yesu Kristo. Na macho yetu hayatamuona Kristo, macho yetu yataona mazingira, watu ama vitu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, njoo nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu tunapomtazama kama kielelezo na ni mwanzilishi wa imani yetu, anasema hakuona haya yale atakayompata mbele, ile dharau na matusi na matukano na kile kipigo, bali aliuangalia ule utukufu utakaofuata au uliofuata baada ya yote kutokea, kwamba alijua katika haya yote yanayofanyiwa ni kwa ajili ya jina langu liinuliwe, jina langu litukuzwe, na kila atakayeniamini aweze kupatanishwa. Wale waliofarakana na Mungu wapatanishwe, wafanyie kuwa ni familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napokuwa nasikia habari zinazohusiana na Yesu Kristo na kuzikiri na kuzitangaza na kuzifundisha, ndiyo msingi wangu wa imani na ndiyo nguvu yangu ya imani iliyopo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mmoja kimbia haraka pale Mathayo 28 mstari wa 19 pale na wa 20. Mathayo 28 19 20. Umefika?
Mathayo 28 mstari wa
Ndio. Tegemea Yesu Kristo. Kanisa la sasa hivi limekuwa ni kanisa ambalo lina utapiamlo dunia nzima, nazungumza sio Tanzania. Kanisa la utapiamlo na kanisa ambalo ni lina walemavu wengi katika namna ya rohoni. Yaani nikimaanisha kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kwa kuwafundisha habari zinazohusiana na huyo Yesu Kristo, ili watu ndani ya mioyo yao waweze kumuona Yesu Kristo, wasione material things, wasione vitu, wala wasione Mambo nje ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jukumu ambalo tunalo na ni jukumu ambalo tutaitolea hesabu. Tukiwatazamisha watu kuhusiana na sisi, tegemeo na mioyo ya watu itakuwa katika sisi wanadamu. Tukiwafundisha watu na kuwazoesha watu katika vitu, watu hawataona tena Kristo Yesu ndani yao amefunuliwa. Watu watakuwa wana picha ya vitu kwenye mioyo yao. Kuipigania imani ni kuhakikisha kwamba kila moyo wasiamini na wanaoamini pia muda wote wamuone Kristo Yesu amefunuliwa ndani ya mioyo yao. Kuna mtu anaongea naye hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo akaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na 5, tafadhali kimbia msomaji. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na 5, nakaribia kumaliza. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 na 5. Anasema
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 4 na wa 5.
ndio.
Neno la Mungu linasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mafundisho yake tokea alipoanza kuwafundisha, anawaambia Wakorintho, mafundisho yangu sikutaka kufundisha katika ufanisi wa kibinadamu, katika hekima za kibinadamu. Mafundisho yangu yamebase katika Kristo Yesu, ili imani yenu isiwe katika hekima za nini? Za wanadamu. Tathmini ya makanisa mengi ya Kipentekoste nazungumza, imani za watu zipo katika hekima za nani? Za wanadamu.